Sahihi Muslim riwaya nambari 1582 inasema hivi: an Ibn Abbasin qala, kutoka Ibn Abbas alisema balagha Umaru, ilimfikia Umari anna Samrata, kwamba Samrata bin Jundub radhiyallahu anhu. Samra huyu alikuwa akiuza ulevi, alikuwa na baa yake, alikuwa na pub baa yake anauza, alikuwa akiuza ulevi. Kwa hivyo ilimfikia habari Umar kwamba Samra ambaye ni sahaba alikuwa anauza ulevi. La, wengine watasema yeye sahaba uza ulevi bwana, sahaba uza ulevi bwana. La, ndiyo, na ndio maana yake Bukhari akamficha. Bukhari alisema baa al-khamra fulana, fulani aliuza ulevi, kaogopa kumtaja Samra sababu as-sahaba kulluhum udul, hiyo ndio itikadi yake. Kwa hivyo anaona kwamba sahaba aliuza ulevi, lakini anasema fulani, anamficha. Hii ni hatari kubwa. Tutakuja kwenye riwaya ya Sahih Bukhari alipomficha Samra bin Jundub. Kwa hivyo nitaisoma riwaya ya Sahihi Muslim inayosema balagha Umaru anna Samrata, kwamba Samra baa khamra, aliuza ulevi. Faqala, akasema qatala Allahu Samrata, Mwenyezi Mungu amlani Samra. Umar anamlani Samra bin Jundub. Na tunaambiwa hapa kulani masahaba we, kulani masahaba we, malani masahaba we, maneno yao machafu mashia kwa masahaba we, maneno yao mashia machafu kwa masahaba. Huyo Umari ndiye mtu wa mwanzo aliyemlani sahaba, anasema qatala Allahu Samrata, Mwenyezi Mungu amlani Samra. Alam ya'lamu anna Rasulallahi qala, kwani hajui yeye kwamba mtume kasema laana Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu walani Mayahudi, hurimat alaihim shuhum, waliharamishiwa mafuta ya wanyama yale, fajammaluha, wakayatengeneza tengeneza, wabauha, wakayauza. Kwa hivyo huyu ndiye mwalimu wa Mashia Umar bin Khattabi alipokuwa na maneno machafu kuwatukana masahaba wenzake. Na laiti ingekuwa tuna wakati tungeonesha maneno mengi machafu ya masahaba wao kwa wao, lakini tunampa darsa hii ndogo au tunawapa darsa hii ndogo kwa wale ambao walisoma na hawakutambua.